More than 900 kilometers from Dar to Kyela, visiting more than 65 families, extending the hand of love of Jesus Christ through his servant, man of God, Prophet Sanga, for the glory of God alone.
Ndugu mtazamaji, karibu ungane nasi tunapoingia katika mji mwingine tena kwa ajili ya huduma hii ya utoaji inayoendelea katika wilaya ya Kyela. Odi. Shikamoo baba. Baba na mama, tuko hapa tukiwa tumeambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa sababu leo kama alivyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo amefika ili kuwapatia kitanda, godoro pamoja na mashuka. Kwa jina mnaitwa nani? Ndugu mtazamaji, niko hapa na Baba Mwakiosa naye ana umri wa miaka 75. Baba, unaweza kutuonesha ni wapi ulikuwa unalala kabla ya siku ya leo kupokea kitanda na godoro kutoka kwa mtu wa Mungu Nabii Sanga? Ndugu mtazamaji, tunaelekea nyumbani kwa Bwana na Bibi Mwakiosa kupaona ni wapi hasa walikuwa wakilala kabla hawajapokea kitanda na godoro kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akimtii Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu. Karibu mtazamaji katika chumba chao wanacholala Bwana na Bibi Mwakiosa. Baba, hapa ndipo mnapolala na mama? Na karibu baba, tupaone vizuri.
The more you give it, the more you receive it.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona eneo hili ndiko wanapolala wazee wetu hawa, na kama unavyoona hakuna kabisa godoro, kitanda kikukuu sana na chaga na mikeka tu.
The more you need it, the more you give it. The more you give it, the more you receive it.
Baba, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alienda kuwakabidhi leo kitanda na godoro, na karibu uweze kupata zawadi kutoka kwa Bwana Yesu Kristo.
The more you need it, the more you give it. The more you give it, the more you receive it. The more you need it, the more you give it.
Father Abraham gave God his holy son whom we love. With all of his heart, because to give is love and calling.
Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona timu ya POG Giving ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga wanajishughulisha kufunga kitanda tayari kabisa kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kumkabidhi Bwana na Bibi Mwakiosa.
Father Abraham God
Funga ya juu.
Baada ya muda mfupi, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga atakwenda kumkabidhi Bwana na Bibi Mwakiosa godoro, kitanda pamoja na pea mashuka mpya kabisa.
Of giving, of giving. The more you give, the more you receive,
The more you give it, the more you receive it.
the more you need, the more you give.
The more you need it, the more you give it. Kutoa ni wito,
Na sasa wanapokea na mashuka
kutoa ni upendo,
kwa niaba ya mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga.
kutoa hakuna dini wala kabila.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mama yetu hapa anaanguka chini akimshukuru Mungu, akisema asante, akimshukuru Mungu kwa Nabii Sanga aliyemuonekania siku ya leo, akimtukuza Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima.
Kama unavyoona wazee wamefurahi sana,
Si kwamba hakumuhitaji, bali alimhitaji, lakini alimtoa.
wamefarijika sana, na jina la Bwana linatukuzwa.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji.
Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia kutoka kwa Baba Mwakiosa, anasema anatushukuru sana, anamshukuru sana Bwana Yesu na anaamini leo yeye na mke wake wataenda kulala usingizi mzuri sana.
Toa
Na sasa tunaelekea katika familia nyingine tena kwenda kuwakabidhi zawadi hiyo hiyo ambayo wazee walipokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
kama ambavyo